Habari yako mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Mimi naitwa Lil CK na nimekuletea habari ambayo tumeipata kupitia katika page za huyu ni msemaji wa serikali ambaye anafahamika kwa jina la Gerson Msigwa, ambaye ameposti ujumbe pamoja na video ya moja kati ya kijana ambaye alikuwa naye katika suala zima la kupanda mlima Kilimanjaro, na yeye aliweza kuposti video na kuandika kwamba mwandishi huyo wa habari kutokea katika chombo cha habari TBC ambaye anaitwa Joachim Kapembe ameweza kufariki baada ya kuanguka ama kupata ajali ya baiskeli ambayo alikuwa anaendesha wakati wa kushuka mlima huo wa Kilimanjaro. Sasa Gerson Msigwa ameandika kwamba nimeumia sana na nimesikitishwa na kifo cha rafiki yangu Joachim Kapembe, mwandishi wa habari wa TBC ambaye tulikuwa naye kwenye safari ya kupanda mlima Kilimanjaro. Kapembe amefariki dunia kwa ajali ya baiskeli wakati akitoka katika kambi ya Kibo kuelekea kambi ya Horombo baada ya kupanda mlima hadi kufika kileleni kwa mafanikio, na ni moja ya watu ambao hawakupatwa na madhara ya kupanda mlima mountain sickness. Alifanya kazi yake vizuri, ikiwemo kurekodi na kuhoji watu mbalimbali akiwemo Waziri Nape Nnauye na mimi. Baada ya kufanikiwa kufika kileleni mlima Kilimanjaro na kushuka, watu wote tulifika kambi ya Kibo ambako tulipaswa kuendelea kwenda kambi ya Horombo. Wachache waliamua kutumia baiskeli badala ya kutembea kwa mguu, akiwemo Joachim Kapembe. Bahati mbaya akiwa anateremka mteremko wa kutoka Kibo ndipo akapata ajali iliyosababisha apoteze maisha. Hapo juu sehemu ya kwanza ya video hii nimerekodi mimi kwa kutumia simu yangu ya kiganjani, ambapo Joachim Kapembe anaelekezwa na mwongoza watalii kuhusu njia. Sehemu ya pili ni video ambayo Kapembe ananirekodi mimi nikieleza safari ya kupanda ya kwenda kilele cha mlima Kilimanjaro, Uhuru Peak. Joachim Kapembe alikuwa mwandishi wa habari mahiri aliyekuwa anajiamini, mchapakazi, mzalendo na mwenye nidhamu, mwadilifu na aliyependa kufanya kazi kwa ushirikiano, teamwork. Ameendelea kuandika kwamba natoa pole kwa familia, mkurugenzi mkuu, wafanyakazi wa TBC, waandishi wa habari wenzangu, ndugu jamaa na marafiki wote. Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema peponi mwili na nafsi ya Bwana Joachim Kapembe. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amina. Hii ni posti ya Gerson Msigwa ambaye yeye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook akiwa anatoa pole kwa familia, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wa Joachim Kapembe ambaye yeye ameweza kufariki akiwa anateremka katika mlima Kilimanjaro kutokea kambi ya Kibo kuelekea kambi ya Horombo. Sasa hii habari imewasikitisha watu wengi sana kwa sababu ni tukio la ghafla na tukio ambalo watu wote hawakulitegemea, ikiwemo hawa ambao walikuwa wapo naye katika safari hii ya kupandisha na kushuka katika mlima wa Kilimanjaro. Na ukiangalia baadhi ya comment hapa, watu wengi wamesikitishwa na wanatoa pole pia kwa familia, lakini pia timu nzima ya TBC kwa kumpoteza mwandishi wao wa habari mahiri kabisa ambaye aliweza kufanikiwa kupanda mlima Kilimanjaro bila kupata madhara yoyote mpaka kushuka. Hii ajali ndiyo iliweza kumfanya apoteze uhai wake. Basi na mimi kama mwandishi wa habari mwenzake niseme Mungu ailaze mahala pema peponi nafsi na roho ya Joachim Kapembe ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari makini kabisa kutokea katika chombo cha habari cha TBC na Bongo Plus kwa ujumla. Tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba wa mwandishi wa habari huyu kutokea TBC. Sasa hivi niseme thank you for your time. Endelea kuungana na sisi kwa habari, burudani na matukio. Hii ndio sehemu pekee ya kupata habari hizo. Dondosha comment yako hapa, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Bongo Plus TV, kutufollow pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram Bongo Plus TV. Mimi natumia Lil CK.
Ukinifollow pia utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time.
Unapiga hiyo kona moja hapo na unaweza kuona Kibo.
Kuna kona tena?
Kuna kona pale baadaye kuna ile pale. Kuna kona moja pale.
Huku mbele tunakwenda sasa.
Unaweza kupanda huko
Kwa hiyo eneo ndio linaitwa Sado.
hapo mbele baada ya kona pale. Na hiyo lolote ile pale. Baada ya kona hiyo.
Nitembee nije natembea.
Sawa, njoo.
Haya, anza. Sasa mlima Kilimanjaro ambao kila siku tunauzungumza ndio huu hapa. Hapa niko eneo moja linaitwa Sado. Ndio safari ya kuelekea huko. Usione huko karibu, lakini kwenda pale ni lazima utumie sio chini ya saa 12 kutoka hapa. Sasa ile picha ambayo wengi tunaiona huko maeneo mbalimbali kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, ndio inapigwa kutoka maeneo kama haya kuonesha sehemu ya mlima huu, na nafurahi kwamba nimepita kwenye eneo hili. Ni mlima ambao ni kivutio kikubwa duniani. Watu wengi duniani wanapenda wafike eneo hili, wafike hapa pale kileleni, mita 5895. Ni sehemu inayovutia sana sana na ni fahari kwa mtu ambaye umefanikiwa kufika katika hatua hii.
Bado taratibu, alafu unapiga hiyo kona.